Basi tutaanza taarifa ama mahojiano yetu hasa kuhusiana na taarifa hiyo. Kulikuwa na uvamizi ulifanyika sehemu ya Malindi kwenye nyumba ambayo ilidaiwa na maafisa wa polisi kwamba ni yake, wakadai kupata silaha. Vile vile uvamizi ukafanyika katika nyumba yake hapa, na baadaye ikaja ikasemekana kwamba kulikuwa hakuna stakabadhi za kuanzisha uvamizi kama huo na kufanya upekuzi katika nyumba yake na mambo kama haya. Hivi sasa naungana naye wakili wetu hapa George Kithi. Shukran sana kwa kuweza kufika kaka.
Asante, shukran.
Moja kwa moja umeuona huu mchezo wote vile ulivyochezwa kuanzia Malindi kule siku ya Jumatatu na vile vile ikaletwa mpaka hapa Nairobi na kadhalika. Uvamizi kama huu unapofanyika huwa ni kitu gani kinachohitajika kabla tujaingia katika masala ya kwenda mahakamani?
Na makosa ambayo ni yana uhalifu yako aina mbili. Kuna yale ambayo yanafanyika peupe na tathmini yake ama kuyaweza kuyajua ni kimasomaso, tukaita cognizable offense. Sasa ni kwa mfano mtu kama tuseme amegua kura kibeti cha mama ama cha binti kule mjini, akifukuzwa akishikwa, huwa pale anapelekwa moja kwa moja kwa sababu hujuma ile imeonekana peupe.
Ndio.
Kuna yale makosa ambayo si mambo ambayo tathmini kwa macho yako, lazima kuwe kuna ujasusi, yakaitwa uncognizable offense.
Ndio.
Sasa yale mpaka uchunguzi ufanyike. Mara nyingi ni mambo ambayo yanafanyika ofisini. Kwa mfano kesi nyingi sana za ufujaji wa mali ya umma huwa inahusu ujasusi ambao lazima ufanyike. Sasa kama haya ni yale ambao utakisia kwamba jambo fulani ama mahali fulani silaha zishawekwa ama kejeli fulani ama uhalifu fulani dhidi ya sheria unafanyika, lazima upate stakabadhi kisheria, ama polisi lazima watafute stakabadhi za kufanya upekuzi katika nyumba hiyo, ndo ile tukaita search warrant.
Aha.
Sasa wao nadhani walienda kutafuta karatasi hizo, ndo wakaenda kufanya ule uvamizi au uchunguzi, na wakiingia hapo huwa ile ratiba ya uchunguzi ambao utafanyika wao wanaandika katika hiyo stakabadhi ya uchunguzi ambao tukaita search warrant.
Aha.
Aidha kama watatafuta upekuzi katika vyumba fulani, na wanapewa amri ya kuingia, na kama pia kutakuwa na kidogo kukataa kumruhusu askari kuingia, wanaweza kutumia nguvu kuvunja mlango na kuingia.
Ndio. Kuvunja mlango.
Kwa hivyo ni mazingira ambayo polisi wamepewa mamlaka yao yakiwa chini ya uangalizi wa koti.
Aha. Tukija sasa kwenye mazingara hayo hayo, baadaye kidogo huwa kunatakana hatua za kisheria zichukuliwe na polisi, maanake unapopata ile stakabadhi ushafanya upekuzi na ukakosa ama ukapata kwamba kulikuwa na silaha kwa mfano na mambo kama haya. Je, sheria inamruhusu polisi kumkamata yule ambaye ameshikwa pale, na ni kitu gani kitakachofuata baada ya hapo?
Na sheria inamruhusu wakati silaha zimepatikana. Sasa ikawa ni kama ni ufujaji wa sheria ama ni kukiuka kanuni za sheria, askari wanaweza kumkamata na kumshtaki. Aidha pia ni kwamba notisi lazima ipeanwe ama ilani iweze kupeanwa kwa sababu ya kuheshimu hadhi ya mtu.
Ndio.
Huwezi kufanya uchunguzi kama askari kwa kushusha hadhi ya mtu ama kumdhulumu.
Aha.
Kwa hivyo lazima upekuzi huo uwe katika nembo husika ambazo zinatakikana katika sheria. Ikawa kwamba kama utachukua hatua hiyo kwa mujibu wa kumiliki jambo hilo chini ya sheria tukaita Fair Administrative Action ambayo ni kifungu cha 47 pia cha katiba kinakimu kwamba hatua yoyote itakayochukuliwa na mtu yoyote ambaye anafanya kazi ya umma dhidi ya mwananchi, ikawa kwamba kama haki zake za kibinadamu, za kikatiba ama haki zozote zile, kutakuwa na ukiukaji wa haki hizo, kuonyesha kwamba labda uhuru wake wa kawaida kutakuwa na kejeli ya uhuru huo ama kutautatiza, basi ni lazima apewe pia notisi. Na iwapo uchunguzi utafanyika bila notisi, ni lazima mtu huyu uweze kumkimu na kummiliki ili kwamba hadhi yake, maisha yake, na pia vile utakavyomuandama mbele ya macho ya watu yasiyo ya kumshusha hadhi yake kulingana na mazingira yake, na pia uweze kutunza aidha mali yake na familia yake, usiweze kuikejeli.
Hadhi yake. Sasa hivi sasa kwenye hiki kisa ambacho kiliisha leo, polisi walipata nafasi ya kuingia kule Na kulikuwa na video kwamba waliingia wakabomoa milango na kadhalika, wakapata silaha, lakini ni silaha ambazo mwenyewe anasema ana leseni zake na vitu kama hivyo. Kwa mfano ameingia, uharibifu kama huu wote ushafanyika. Sasa ni nani ana jukumu la, kwa mfano kama ni kurekebisha uharibifu kama huu?
Naam, kwa kawaida kama jambo hili limefanyika, huwa serikali inawajibika kutumia nguvu ambazo zinaandamana na labda ule kule kukataa kwa mtu fulani.
Aha.
Kwa mfano, kama umemwambia, umempa ilani mtu afungue na akatae kufungua, uende ujitambulishe, uchukue hatua zote za kumrai kufungua, basi unaweza kuvunja mlango na kuingia.
Amekataa. Aha. Aha.
Aidha pia kama utaingia na katika hali ya kufanya msako uweze kuvunja vitu fulani ama mali fulani iweze kuharibika. Kama hukuwajibika na kulikuwa na utepetevu katika hali ya kutimiza hilo jambo, katika kutimiza huo uchunguzi, basi afisa huyo atashtakiwa kwa koti za kawaida za kutafuta fidia, na pia askari ambaye amepeana amri hiyo, kwa sasa ni Inspector General ambaye ni mkuu wa askari, na pia mwanasheria mkuu anaweza kushtakiwa na baadaye fidia inaweza ikalipwa kama makosa atapatikana kwamba kulikuwa na utepetevu na sheria haikufuatwa kama ipasavyo.
Mhm. Mhm. Vyema kabisa. Mimi kama labda ndio natuhumiwa kwa makosa fulani, je, nina uwezo wa kwenda mahakamani na kuiomba mahakama inipe kibali cha kuzuia kuandamwa kama hivyo yanavyoandamwa huyu mfanyibiashara?
Mara nyingi askari wakitumwa kwa kazi kama hii hawajibiki, wanakuja na mihemko na hamaki na ule ubabe kutaka kujionyesha. Ni tabia ambayo nadhani ni vyema kwamba kama wangefuata vyema na angewajibika, hakungekuwa na misukosuko kama hii. Kwa hivyo mara nyingi huwa tunawashauri wateja wetu kukimbia koti na kupata amri ya koti ili kwamba kama zoezi hili litafanyika lifanyike kwa mithili ya sheria na lisifanyike kwa kujaribu kumdhulumu mtu ama kumkera. Mara nyingine huwa amri hii ikipatikana, sasa askari washapata nafasi ya kukudhulumu, kukubabaisha, na mara nyingi pia kukusuta, ili mradi kwamba kukupa wasiwasi, kama ni mbele ya watoto wako, ni mbele ya bibi yako, ni mbele ya bwanako, na watu wengine ambao mnaheshimiana wanakuvunjia heshima. Kwa hivyo ni mara nyingi sana watu huenda kutafuta stakabadhi kama hizo, lakini tuseme pia ni sheria nzuri sana kwa sababu mara nyingine kwa mfano kuna majangili wanaweza kuwa wameficha silaha.
Aha.
Pia tukapata watu wengine kwa mfano wanapanga kufanya mambo mabaya nchini. Huwa ndo askari wanatumiwa pia kupata stakabadhi kama hizo, ili mradi kwamba wakifika pale wasipeane ilani.
Mhm.
Wakipeana ilani, kama kwa mfano ni gaidi ambaye anapanga mashambulizi, atatoroka na itakuwa vigumu kumpata. Kwa hivyo pia ni msumeno, na kama tusemavyo sheria ni msumeno, inakata upande wote.
Ndio. Aha.
Naam.
Vyema kabisa. Baada ya kupata hayo, naomba sasa kidogo tuzungumzie kinachoendelea katika taifa.
Naam. Naam.
Nikisema tuko kwenye mkwamo itakuwa nimetumia neno sawa?
Bado hatujafika.
Hatujafika kwenye mkwamo kwenye taifa kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea.
Hatujafika. Tunaelekea lakini hatujafika. Na naona kwamba ni kama tunateleza.
Aha.
Wajua kama wateleza huwezi kujisimamisha.
Ndio.
Waenda tu bila
Udhibiti wowote.
udhibiti wowote.
Aha.
Wewe ukiwa waendesha gari kwa mfano kuna utelezi, ukisukumwa huwezi kujidhibiti na gari pia huwezi kulidhibiti. Kwa hivyo inaonekana ni mwenendo ambao sheria tuko nayo lakini inatuelekeza mahali ambapo kutakuwa mwishowe kutakuwa na aina fulani ya sintofahamu ambayo si nzuri sana. Nasema hivi kwa sababu vipindi baada ya uchaguzi, kama uchaguzi huo umefutiliwa mbali na mahakama, vipindi vya kumiliki wakati vipo ndani ya katiba.
Mahakama, ndio.
Vile vipindi huja vikaisha,
Ndio.
na tamati yake ni kwamba baada ya hapo ikawa kwamba aidha tuna uongozi ama hatuna uongozi. Ni vigumu sana hii nchi kuendeshwa bila rais, vigumu sana. Kwa hivyo ikifika wakati kwamba mamlaka ya rais yana sintofahamu, hatujui ni mamlaka ama si mamlaka, Na kama tutasema ni mamlaka, lakini wewe useme una mamlaka, wananchi wenyewe wakuambie wewe huna mamlaka, ama wengi wa wananchi waseme huna mamlaka, ama nusu ya wananchi wakwambie huna mamlaka, je, utamiliki vipi jamii kama hiyo?
Mhm.
Aidha kwamba wewe uko ndani ya nyumba, lakini nusu watoto wako hawana haja na amri yako, ukiwaambia msitoke ndani ya nyumba usiku, wanatoka. Kejeli ya kwamba hawatii ile amri yako, ile hadhi yako. Je, itakuwa ni mazingira ya aina gani? Kwa hivyo hata kama kutakuwa na ule umiliki wa kisheria, tukisema kwamba ndio katiba inasema kwamba lazima rais ataendelea kuwa rais mpaka yule ambaye atakuja ataapishwa, kwa sababu hivyo ndo katiba inavyotathmini.
Ataapishwa.
Lakini nusu ya wananchi wanakuambia kwamba wewe si rais bwana, amri yako na semi zako na mwenendo wako wote hawajali. Na nadhani kwamba huo ndio mwelekeo ambao ni urahisi sana kujipata mahali kama hapo.
Lakini tunafahamu tuna rais ingawa baadhi ya mamlaka hana.
Haitakuwa mazingira mazuri.
Hii tulizungumza haya.
Kwa sasa ndio, kwa sasa rais yupo, ni kwamba mamlaka yake yamepunguzwa kwa sababu hawezi kufuta kuandika mtu sasa, hawezi kubadilisha labda wafanyikazi wake. Kama tunahitaji mtu kwa mfano tuseme wale wafanyikazi katika IEBC, tukitaka kuandika mwingine hatuwezi, kwa sababu kama ni yeye ndiye afanye hiyo kazi, mamlaka yashaondolewa.
Tuje kwenye sasa hawa.
Kwa sasa hata tuseme kwa mfano vile binti ashatoka pale na kujiuzulu na akakimbia kule Marekani.
Ndio.
Rais lazima atangaze kwa siku 7, kuwe na matangazo kwamba kuna pengo na lazima lijazwe.
Hili pengo litaathiri kwa njia moja au yoyote shughuli ambayo inayotusubiri.
Haliwezi kwa sababu yamkini ni kwamba wale ambao wapo sasa wanatimia, wanafika wanne, kwa hivyo bado kazi inaweza kuendelea. Kwa hivyo kwa sasa kisheria tuko sawa.
Swala lingine, Tuko sawa, vyema kabisa.
Naam.
Swala lingine ambalo kuna jamaa ameniuliza kwenye mtandao kupitia Twitter hapa hivi sasa, amepigia mfano mzuri sana mpaka mimi mwenyewe nikaona hii ni changamoto pia, labda nikasema acha nitakuuliza kwamba ndio hivi sasa tumekuwa na uamuzi ule kamili wa mahakama ya juu kwamba ulibatilisha shughuli ile na hakuna mshindi kwenye, kumaanisha kwamba turegelee.
Naam.
Na hivi sasa unakuta kuna Wafula Chebukati, mwenyekiti huyu tayari ametoa onyo kwanza na akaendelea kusema nahitaji viongozi wawili waje tukae nao chini, manake amekubali kuna matatizo ndani ya tume. Kwanza akasema kuna migawanyiko ndani ya tume na kadhalika, jambo ambalo kidogo itakuwa changamoto kuwafikia hiki kibarua cha wiki ijayo siku ya Alhamisi. Iwapo amewaita hawa hivi sasa waje wakae chini, na baadhi yao tunaona ni kana kwamba hawana nia ya kuja kukaa chini, na yeye amesema kwamba atajiuzulu pia iwapo hawatakuja kukaa chini, atajiuzulu. Tufikie vipi hapa kwenye katiba kuangazia changamoto kama hizi
Naam, hapo kuna hatari. Hatari yenyewe ni kwamba kama atajiuzulu kabla ya ile sheria iliyopitishwa bunge kutiwa sahihi na rais, ili mradi kwamba sasa ndio sheria ambayo inatumika, sasa kutakuwa hakuna uchaguzi, kwa sababu mtu mmoja peke yake ndiye wakala
kitaifa?
wa kitaifa katika uchaguzi wa rais. Sasa kama yeye atajiondoa, ile sheria inajaribu kukimu mazingira kama hayo ya kwamba hata akijiondoa ama kama hayupo, kuna mdogo wake anaweza kuendesha hilo zoezi, ama wale waliobaki kama mdogo wake hayuko wanaweza chagua yoyote akaendesha hilo zoezi. Lakini kama rais hajatia sahihi alafu yeye ajiuzulu, sheria ambayo itatumika kwa mazingira ya kujiuzulu ni sheria inayotumika sasa. Hakuna mwingine ambaye anaweza endesha zoezi la uchaguzi isipokuwa yeye peke yake. Sababu yake kwa hivyo ni kwamba aidha rais afanye bidii ya kutia sahihi. Sasa hapo nadhani kuna sintofahamu mbili. Akitia sahihi wakati huu, nadhani kwamba upande wa upinzani watakimbia kotini kuja kuzisimamisha.
Ndio.
Akitia sahihi siku ya mwisho, kwa sababu anangoja ngoja, atapata mwana si wake. Kwa sababu gani? Huyu Chebukati akatoka leo, basi uchaguzi ushatibuka ulio tarehe 26.
Aha.
Naam.
Tuko katika hali hiyo sasa.
Hiyo ndo hali ambayo tuko na lazima tuimiliki vyema.
Wakenya ndio hali ilivyo hivi sasa.
Na nitaachia hapo manake muda hauturuhusu tusonge mbele, na imani kwamba tunajua tunaelekea wapi na mustakabali wa taifa, hasa kuhusiana na masuala ya sheria. Sio ati ndio basi, la, anasema tumeteleza tu, lakini inatakana tuwe makini zaidi katika masuala kama haya ili tusizidi kusonga mbele hali kawa haiwezi kushikika. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo na mahojiano yetu haya tukiwa naye hapa wakili George Kithi jioni ya leo. Kesho pia ni siku kuanzia saa 5 kamili, ungana na wanahabari wenzangu ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa kwa njia moja kwa moja kwa lugha ya Kiswahili kuhusiana na matukio ambayo yanayoendelea maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. 10 kamili ni mbiu ya KTN ukiwa nami, kwa hiyo naomba usikose. Kifuatacho sasa ni kipindi kingine ambacho pia kinakujia kwa lugha ya Kiingereza. Endelea kuwa nasi.